Ni jambo la kawaida kabisa maisha kukupa sababu nyingi kwa nini haupaswi kujiamini. Vile ambavyo umemiss baadhi ya targets ambazo ulitaka kuziachieve, vile ambavyo mambo yako ambayo uliamini yatakwenda kwa spidi yamekuwa yakienda polepole. Inaweza ikatosha kabisa kukufanya usijiamini, kukufanya usijikubali na wewe kupoteza ujasiri juu ya uwezo wako. Lakini kama kuna jambo moja la msingi ambalo natamani nikuambie, na sio tu jambo kama ushauri, ila nikupe agizo, kamwe usipoteze uwezo wako wa kujiamini. Kamwe usiruhusu ujasiri ndani yako ukaibiwa, kwa sababu unapopoteza uwezo wa kujiamini, umepoteza uwezo wa kufanya maisha. Kwenye hii episode nataka tuzungumze mambo matano ya msingi kuhusu uwezo wako wa kujiamini. Kwa nini hautakiwi kupoteza uwezo wa kujiamini? Jambo la kwanza unalotakiwa kulitambua ni kwamba dunia haitakupa nafasi mpaka wewe umejipa nafasi. Hautakutana na dunia, watu, marafiki, ndugu wakiwa wamejikusanya wanakuambia, aisee, tunakuamini, tunakupa hii nafasi, uanze kutimiza ndoto zako, uanze kuchampion idea ya biashara ambayo ulisema unataka kuichampion, uanze kufanya hivyo vitu ambavyo umetaka kuvifanya. Hakuna hata siku moja dunia itajikusanya sehemu ikupe wewe nafasi. Wewe ndiye ambaye unaweza kuipa nafasi dunia ya kukiona kile ambacho uko nacho. Kwa hiyo ndoto yako haitaanza kutake action, haitaanza kuanza kufanyiwa kazi mpaka umeanza kuifanyiwa kazi. Malengo yako hayataanza kupata nafasi ya kutimia hapa duniani mpaka umeanza kuyapa nafasi ya kuweza kutimia. Dunia haitakupa nafasi mpaka umejipa nafasi. Naomba hilo siku zote ulitambue, naomba hilo siku zote ulielewe. Kama unasubiri watu wengine wakupe nafasi uanze kujiamini, unaweza ukachelewa, unaweza ukapoteza, unaweza usifanye kabisa kitu ukiwa unasubiri wengine wakupe hiyo nafasi, kwa sababu dunia haina kawaida ya kumpa mtu nafasi. Nafasi huwa inachukuliwa. Siku zote mwenye nguvu ndiye ambaye anaweza kusababisha mambo kutokea na kuwa na matokeo hapa duniani. Jambo la pili unalotakiwa kulielewa ni kwamba uwezo wako wa kujiamini unaendana sana na uwezo wako wa kuwa na focus. Hauwezi kuwa na focus kwenye maisha kama utapoteza ujasiri ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu focus inajengwa juu ya imani, na imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia. Lakini tu sio tu mambo unayoyatarajia, pia ni kuwa na uhakika kwenye uwezo wako kuelekea yale mambo ambayo unayatarajia. Kwa hiyo kama utapoteza ujasiri juu ya uwezo wako, automatically utakuwa umepingana na kile ambacho ulikuwa unakitarajia. Kwa hiyo utajikuta unapoteza focus. Badala ya kuamka asubuhi na mapema ukiwa unajua nini kitaanza, nini kitafuata, wapi utaingia, wapi utakwenda, utajikuta unashindwa kuchukua hatua hata moja. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wako kuna hofu imeingia. Ndani ya moyo wako kuna wasiwasi umeingia. Kwa hiyo hakikisha unapigana na kila hali inayokuletea wasiwasi ndani yako, kwa sababu unahatarisha uwezo wa kubaki kwenye focus. Na kama utapoteza focus yako, automatically utakuwa umepoteza uwezo wa kuweza ku accomplish hiyo picha ambayo umekuwa unaiona kwa muda mrefu. Jambo la tatu unaotakiwa kulielewa sawasawa ni kwamba uwezo wako wa kujiamini umebeba kwa ujumla capacity yako ya kuweza kuleta matokeo. Kama utapoteza uwezo wa kujiamini, hautakuwa na capacity ya kuweza kufanya kazi na kupata matokeo. Siku zote matokeo yanajengwa na mtu ambaye anajiamini. Kwa hiyo kama wewe hautakuwa na uwezo wa kujiamini, utaingiwa na hofu, utapoteza ujasiri, utapoteza imani kwenye uwezo wako. Automatically utakuwa umeupiga uwezo ambao ulitakiwa kuutumia kuweza kuleta matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta unaingia kazini lakini una hofu, unaingia kazini lakini una doubt, unapata muda, unapata nafasi ya kuweza kufanya vitu lakini unashindwa kuvifanya, unashindwa kumove hata hatua moja kwa sababu umedoubt uwezo ambao ulitakiwa kuutumia kuweza kutengeneza matokeo. Jambo la nne unaotakiwa kulielewa sawasawa, ujasiri huwa unakupa uwezo wa kuwavuta watu kwako. Hakuna mtu ambaye anaweza kuuza pasipo na yeye mwenyewe kuweza kujiamini.
Hakuna mtu ambaye anaweza kushawishi watu wengine pasipo yeye kuweza kujiamini. Kwa hiyo unapopoteza uwezo wa kujiamini, unapoteza capacity ya kuweza kuattract watu. Kwa hiyo hautaweza kuaminika, hautaweza kukubalika, hautaweza kuuza, hautaweza kushawishi watu wengine, na mwisho wa siku utajikuta unashindwa kuweza kuwa katikati ya watu, kwa sababu dunia ina kawaida ya kufanya kazi na kuwafurahia watu ambao wanajiamini. Watu ambao wanajiamini, watu ambao ni total package, mtu amekamilika, amejipresent mazima mazima, ndiye mtu ambaye anapewa nafasi ya kusikilizwa, ndiye mtu ambaye anapewa nafasi ya kuaminika, ndiye mtu ambaye anapewa nafasi ya kuuza, ndiye mtu anayepewa nafasi ya kufatwa. Kwa hiyo kama utapoteza uwezo wa kujiamini, kama utajikatia tamaa ndani yako, utakuwa umepoteza kila opportunity ambayo ingekupa nafasi ya kuweza kuuza na kupiga hatua kwenye maisha yako. Na jambo la mwisho, utakuwa umepoteza fursa ya kuweza kuongezeka. Unapokuwa na uwezo wa kujiamini ndani yako, maana yake unakuwa na nafasi ya kuweza kufanya vitu na kupata matokeo. Kwa hiyo kama utakuwa unafanya vitu, maana yake utakuwa umetumia fursa ya kutumia uwezo ambao uko nao, na kadiri ambavyo utakuwa unaendelea, utakuwa unaendelea kuongezeka. I hope hii session itakuwa imekusaidia kwa namna fulani. Naomba nirudie jambo ambalo nimekwambia mara ya kwanza. Kama kuna jambo ambalo haupaswi kulifanya kwa bahati mbaya, kwa makusudi, iwe watu wameshirikiana kukufikisha hapo au ni mambo tu yamekupeleka hapo, kamwe usikubali kupoteza ujasiri ndani yako. Kamwe usikubali kupoteza hisia ya kujiamini ndani yako, kwa sababu hisia ya kujiamini ndani yako ndiyo hasa inayokupa nafasi ya kuweza kufanya kazi na kupata matokeo hapa duniani. Hopefully utakuwa umeelewa kitu fulani. Thank you so much kwa kuwa nami. Tukutane kwenye session nyingine.